Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante. Yeah.
Mwanadada anayefanya vizuri, anayefanya vyema kwenye kiwanda cha burudani nchini, Faustina Mfinanga, hapa namzungumzia Nandy almaarufu, ni kwamba ameweka wazi kuwa ametumia zaidi ya milioni 100 kukamilisha mjengo wake mpya. Nandy ambaye kwa kiasi kikubwa mziki umeanza kumlipa, amefunguka na alikuwa akijibanabana ili kutimiza ndoto yake ya kumiliki nyumba baada ya kuwajengea wazazi wake. Alisema pamoja na ugumu wa upatikanaji wa fedha wakati mmoja, lakini alikuwa akikusanya kile kidogo anachopata na kisha kupeleka kwenye ujenzi ambao ametumia muda mrefu sana kujenga. Nandy alisikika akisema kwamba baada ya kuwajengea wazazi wangu na mimi nilitamani niwe na nyumba yangu. Ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu, na shukuru sasa imekamilika. Nimetumia fedha nyingi zaidi ya milioni 100. Hayo yalikuwa ni maneno ya Nandy kipindi anafunguka kuhusiana na mjengo wake huo mpya ambao umekamilika hivi karibuni tu, na hiyo ni baada ya kuwajengea wazazi wake nyumba nzuri kabisa kwa ajili ya kwao, kutokana na kama unavyofahamu ni kwamba watu wengi sana wakipata mafanikio kwanza kabisa lazima ukumbuke familia. Nazungumzia wazazi, yani baba na mama, uhakikishe kwamba wanaishi vizuri, na hicho ndicho alichokifanya Nandy. Baada ya hapo ametumia zaidi ya milioni 100 kwa ajili ya kukamilisha mjengo wake ambao ndio ilikuwa ni ndoto yake yeye kumiliki. So hongera sana kwake Nandy. Mbali na msanii Nandy, baadhi ya mastaa sasa hivi wameonekana kufanya maendeleo makubwa kupitia mziki wao kwa kumiliki nyumba zenye thamani kubwa kama vile Shilole, Shetta, Nay wa Mitego, Kitale na wengine wengi ambao tayari sasa hivi tumeshajua kabisa kwamba wanamiliki mijengo kama vile wakina Mbosso. Mbosso naye juzi bwana aliposti nyumba ambayo alimjengea mzee Kirungi, yani baba yake mzazi, na pia vile vile baada ya hapo akaonyesha tena nyumba yake yeye mwenyewe ambayo ni nyumba fulani vikali sana, gorofa, na pia ana mndinga moja kali mno ya kutembelea. Dondosha maoni yako katika comment section kwa msichana huyu hapo Nandy. Amewajengea wazazi na mwenyewe pia ana nyumba yenye thamani ya zaidi ya milioni 100. Dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usipitwe na update nyingine kibao kama hizi. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kubonyeza kengele inayotokea hapo mbele. That's it. Hakikisha una like, una share na kucomment. That's it, your boy is out. Yeah.